Mtazamaji, na tunakukaribisha hivi sasa baada ya ukamilisho wa habari zetu katika mjadala wa siku hii ya leo. Na kama mwaka jana hivi wiki ya mwisho tumeona ndo kuna purukushani sana kuelekea Sekretarieti ya Maadili ya Umma katika ofisi zake ambazo ziko hapa jijini Dar es Salaam, kwa viongozi wa umma mbalimbali kwenda katika ofisi hizo kuwasilisha maelezo yao ama mali zao wanazomiliki wao na wote wanaohusika na utaratibu huo. Kwa hiyo tukaona tuletee hapa tukupe elimu zaidi. Tuangalie je, utaratibu wengi tumeshtuka tu mara fulani anapeleka, mara fulani, yani hivyo. Kwa kila mwaka kumbe kwa mujibu wa sheria inatakiwa wapeleke. Tukaona tuwaleteni kwenu Bwana Philoteus Manula. Yeye ni afisa sheria mkuu wa Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma ambaye tutakuwa naye, tuko naye humu ndani hivi sasa. Mimi naitwa Belinda Semtandi na nambari ya simu itakuwa katika runinga yako, utatupigia moja kwa moja kuweza kushirikiana na sisi. Karibu sana.
Asante sana.
Na tukianza moja kwa moja kama mada inavyoelekeza, utaratibu wa kuwasilisha orodha za mali za viongozi, ni kada zipi zinaguswa?
Kwanza nishukuru sana kwa fursa hii ili kuweza kutoa elimu kama ulivyosema kwa umma waweze kuelewa hasa ni kwa nini viongozi wanapaswa kutoa tamko la rasilimali na madeni yao wao, wenza wao na watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ambao hawajaoa wala kuolewa. Utaratibu ulivyo kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, kada ambazo zinapaswa kutoa tamko la rasilimali na madeni ni zile ambazo zimetamkwa na sheria yenyewe ya maadili ya viongozi wa umma. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwenye kifungu cha 4 kimetamka viongozi ambao wanapaswa kutoa tamko la rasilimali, madeni kwa kamishna wa maadili wa viongozi wa umma. Kwa hiyo kuna orodha kubwa sana ukianzia rais mwenyewe, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, inakwenda chini mpaka kwa diwani, kwa jinsi ambavyo orodha ilivyokuwa ndefu sana.
Okay. Kwa hapo tumepata, na pia kwa upande ambako kwa hiyo ngazi ya kisiasa zaidi, lakini tukija tumeona sare ya jeshi la polisi katika habari zetu hapa, nao wakiwasilisha, na wao pia wanaguswa.
Naam, kwa mujibu wa sheria hii ya maadili ukisoma kifungu kile wametajwa pia. Awali ilikuwa imetaja tu makamishna wa polisi, lakini pia kuna wale huyu tunamwita kulikuwa na yule Chief Defense of Forces, lakini kulikuwa na IGP, kulikuwa na Chief wa National Service, lakini baadaye ikashuka mpaka kwa wale tunawaita Assistant Commissioner, ndio ambao walikuwa wametajwa kwa mujibu wa sheria. Lakini jinsi sheria jinsi ilivyo ilitoa fursa kwa Mheshimiwa Rais kuweza kuongeza orodha ya viongozi ambao wanapaswa kuwajibika kwa mujibu wa sheria hii kwa kadri ambavyo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo alitoa tena orodha nyingine kuwaongeza wale ambao kwa mfano ukiangalia kwenye kanuni zetu mwanzo tulikuwa tunaongelea tu IGP, tulikuwa tunaongelea kamishna wa polisi, lakini baadaye aliongezea orodha mpaka kwa chukua kwa mfano kanuni yetu hapa, bahati mbaya hatunayo, akaongeza mpaka wale assistant commissioner na wao wakawa wanaanza kujaza, mpaka wale OCD wakawa wanaanza kujaza sasa hizo fomu, kwa maana kwamba alikuwa anaongeza ile orodha kwa kadri ambavyo yeye anaona inafaa. Yeah.
Na lengo hasa ni nini la, yani faida ya uwasilishaji wa, kama mimi nina mali zangu na ni kiongozi nikiwasilisha, faida kwa nchi, faida kwa taasisi, Sekretari ya Maadili ya Umma, ni faida yake ni nini hasa?
Faida ya kuwasilisha matamko haya, kwanza lengo lake kubwa hasa la kutoa tamko hili ni namna ambayo inamfanya kiongozi wa umma awajibike kwa umma. Ukiangalia viongozi wetu wanawajibika kwa umma. Sasa wanawajibikaje? Kiuadilifu, hawa ndio ambao wanatoa maamuzi ya masuala mbalimbali. Hawa kwa mfano ndio wanaoandaa bajeti za serikali ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake. Hawa ndio wanaotoa maamuzi ya ajira. Hawa ndio wanaotoa maamuzi mbalimbali. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba maamuzi yale yanakuwa ya haki, inabidi kumwangalia huyu kiongozi kwa undani zaidi.
Sasa ukichukulia kwa mfano maamuzi ya kuruhusu labda manunuzi ya vifaa fulani, sasa yule kiongozi yeye kwa kuwa anayo mamlaka ya kuweza kutamka manunuzi haya kwamba yanatakiwa yanunuliwe, anaweza akatumia namna fulani ya kujinufaisha yeye, sio kunufaisha ile taasisi au pengine umma ambao utahusika na matumizi ya vifaa vile. Lakini pia katika maamuzi, kwa mfano kuna hawa wenzetu wanashughulika na ardhi, anaweza akajipatia namna fulani ya kumiliki ardhi kubwa sana, lakini pia kwa kuwa yeye ni kiongozi anaweza akapata namna ya kuweza kumiliki mali isivyo halali. Sasa ndio maana sheria hii ikasema hapana, lazima kuweka mipaka ili kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho kiongozi wa umma anakimiliki anakimiliki kwa uhalali wake.
Gumzo wakati sisi tunarusha hizi habari, tukija ofisini kwenu kuzirekodi pale tunaona viongozi wakiwemo wabunge wakija pale, wakurugenzi nao wamo, sio?
Naam, labda nirudi tena kwa swali lako la awali, kada zipi? Nilizungumzia tu kwa ujumla tu. Sheria hii inawagusa tuseme mihimili yote mitatu. Nilitaja tu haraka haraka rais, makamu wa rais, lakini inagusa bunge, wabunge wote, lakini kwa upande wa siasa wabunge wote na madiwani wote wanaguswa, lakini wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote.
Bunge.
Ukija kwa upande wa watendaji huku, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi wote wanaguswa, mpaka wakuu wa vitengo. Ndio maana nilikuwa naongelea swala la manunuzi, wakuu wa vitengo wa ugavi na wakuu wa vitengo wa serikali za mitaa, kwa sababu hawa maamuzi yao huwa yanaathiri sana kwenye swala tunaloongelea la mgongano wa maslahi. Hawa ni watu ambao wako karibu sana kuingia kwenye mgongano wa maslahi kuliko watu wengine wowote. Kwa hiyo ukienda upande wa mahakama nako ni majaji wote na mahakimu wote mpaka wa mahakama ya mwanzo.
Na kwa nini hii sheria isiguse yani kila mtumishi tu? Kwa sababu unaweza ukakuta kuna habari tofauti tofauti ambazo kwa mwaka uliopita imekuta kuna watumishi baadhi wana mali ukiangalia tofauti na kipato chake. Kwa nini isiguse kwa watumishi wote tu ikawa ni desturi, hata akipandishwa cheo isiwe shida?
Naam, imewekwa hivyo kwa misingi ya katiba kwamba kiliundwa chombo hiki cha Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chombo hiki kitakuwa kinasimamia na kukuza maadili ya viongozi. Sasa viongozi ni wapi? Katiba ikasema itatungwa sheria ya kutamka viongozi hawa ni wapi, na ikasema kwamba viongozi hawa wakishapata madaraka watawajibika kutoa maelezo ya mali ambazo watazimiliki, ikiwa ni namna ya kusimamia maadili. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sheria hii imekuwa na jukumu la kutekeleza katiba. Kwa hiyo katiba jinsi ilivyotamka kwamba Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma itakuwa inashughulikia viongozi na ambao watatajwa na sheria. Lakini pia kwa upande mwingine, watumishi wengine na wao kimaadili kuna taasisi ambayo inawashughulikia. Kuna ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo inashughulikia watumishi wengine wote kuangalia maadili yao, jinsi wanavyopaswa kuenenda katika utendaji wao wa kazi na kadhalika.
Tuchukulie mimi hapa nilikuwa mtu wa kawaida tu huku nimejipatia patia zangu mali, mara mkaniteua nikawa kiongozi sasa. Nitaanza kufanyiwa hiyo tathmini nikianza kuorodhesha mali zangu huku nilikotokea ama pale toka mniteue ndo nitaanza kuhesabika nilete hizo mali zangu.
Na labda niseme tu kwamba ni wakati gani kiongozi anapaswa kutoa tamko. Kiongozi akishapata madaraka, kwa mfano ameteuliwa kuwa mbunge au kwenye upande wa serikali amepandishwa cheo kuwa mkurugenzi au mkurugenzi msaidizi, au kwa upande wa mahakama ameteuliwa kuwa jaji au hakimu, anapaswa kujaza tamko la mali, rasilimali na madeni siku 30 tu mara baada ya uteuzi wake. Lakini baadaye atatakiwa kila mwaka. Sheria awali ilisema tu kila mwaka, lakini baadaye kwenye marekebisho tukasema kila inapofika tusema kalenda year, maana yake ni siku ya mwisho ya mwezi Disemba, tunasema ni kalenda year ambayo ni tarehe 31. Sasa unachopaswa kujaza mali zako ni zile ambazo unazimiliki, zile ambazo unazimiliki wewe, mkeo au mumeo na watoto hao niliosema chini ya umri wa miaka 18.
Sasa wedha ulizipata wakati unapata madaraka au ulizipata kabla, lakini ni mali zako unazozimiliki. Na bahati nzuri hii sheria imekuambia kabisa kwamba unatakiwa ujaze na thamani ya mali na chanzo ulizipataje. Kwa hiyo kama ulizipata labda ulirithi, utasema ni mirathi.
Ulizipata
Kama pengine uliachiwa mali na baba yako, mama yako au ndugu mwingine yeyote, kama ulinunua utasema mwaka gani. Kwa hiyo unawezekana ulizipata zile ukiwa miaka 10 nyuma kabla hata hujateuliwa kuwa kiongozi. Pale lazima utasema kwamba mali hii niliipata mwaka fulani.
na hautaonekana kama ni mfujaji fulani hivi ule kwa mali za umma, kwa sababu ndo una mali zako nyingi, ukiingia unateuliwa pale, yani wewe tayari ni nyingi, hautaonekana una tatizo lolote.
Hautaonekana. Kimsingi hata huyu kiongozi ambaye ameingia na kupata mali wakati huo huo akitamka kwamba mimi mali yangu hii nimeipata, nimefanya biashara juzi, haina tatizo. Kinachotakiwa tuone chanzo chake cha mapato kwa wakati huo.
Sawa. Basi na sheria yenyewe ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995, si ndio unaoizungumzia?
Ndio.
Mtazamaji, tutarudi baadaye, wanatumia vigezo gani kubaini hii ni halali kweli ya kwangu kama mimi Belinda ama la, na nambari ya simu itakuwa katika runinga yako, tupigie na wewe uweze kuuliza swali katika mjadala huu. Sasa hivi tunaenda mapumziko mafupi. Mtazamaji, na karibu ni mjadala ndani ya Hotmix. Naitwa Belinda Semtani na mgeni wangu ni afisa sheria mkuu kutoka Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma, Bwana Manula. Niko naye humu ndani na zaidi tunatizama utaratibu wa viongozi kuwasilisha orodha za mali zao, ambako mwishoni mwa mwaka jana tu, wiki ya mwisho iliyopita tu, tumerusha habari hapa hapa ndani ya Hotmix katika vyombo vingine vya habari kwamba watumishi imekuwa ndo wanaenda kwenye deadline. Kama kawaida yetu, ikifika deadline tunajazana. Kwa hiyo humu ndani ameeleza faida na ameelezea ni kwa jinsi gani, ni kada gani. Kada ziko nyingi tu hadi wakuu wa vitengo na kwa serikalini mpaka wa madiwani na wengineo. Kwangu nakuja kuna swali kwamba ulielezea kwamba watu wanaorodhesha, lakini kwangu swali linakuja, mnajuaje hizi mali kweli nilizoziorodhesha ziko sawa na mimi nilivyo kwenye mali zangu, yani nyumbani na nilichokileta na ninachokimiliki, mnajuaje?
Naam, hapa unanileta kwenye swala lingine ambalo ni pia ni jukumu la Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Baada ya kukusanya hizi taarifa zote, haya matamko, huwa tunafanya kitu kinachoitwa physical verification. Kwa Kiswahili tunasema uhakiki wa mali, rasilimali na madeni.
Nikukatishe, kuna simu ya mtazamaji wetu Fundi Shomari kutokea Dodoma, karibu.
Sawa. Hapa ni Fundi Shomari, mzee wa pamba nyepesi, napatikana Dodoma. Mimi moja kwa moja niingie kwenye mada ya leo. Kwanza, unajua utaratibu wa kutangaza mali za viongozi wetu ni utaratibu ambao kwamba waliuanzisha Mwalimu Nyerere tokea siku nyingi, na hata katika hotuba yake kuna siku moja aliwahi kuhutubia akawa anawaelezea watu kwamba tunapokuwa tunatangaza mali zetu, basi yeye mwenyewe pia akatangaza kwamba mali anazotumia zote ni za serikali. Anakaa nyumba ya serikali, anatumia usafiri wa serikali, kila kitu anasema anatumia cha serikali. Kwa hiyo tunapowataka watu wawe na itikadi ya kutangaza mali zao, pia tuwawezeshe kupata kipato kizuri, ili kusudi wasiwe katika hii hali ya kuwa na tamaa, kwa sababu hao wanashangazi. Mwalimu Nyerere alizungumza hiki kitu kwamba kuna watu wana shangazi zao, wakifikia fulani waziri anataka naye aletewe zawadi. Sasa waziri, kumbe wewe unapata mshahara kidogo tu, sasa utapelekaje zawadi kwa shangazi? Inafikia hatua kwamba unachukua rushwa au unakuwa unahujumu uchumi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba bado utaratibu ni mzuri na ambao kwamba serikali imepanga utaratibu mzuri. Pia mimi nasema kwamba utaratibu huu pia iwawezeshe na hawa viongozi wa umma wapate kipato kidogo kizuri, kama ni mishahara basi iwe mizuri, ili kusudi wasiingie katika tamaa, tupate viongozi waadilifu. Hayo ndio maoni yangu.
Okay, asante sana Fundi Shomari. Nikimsikiliza zaidi, hayuko kwenye swali zaidi, amekuwa akipigilia msumari kwamba utaratibu ni mzuri.
Yeah. Ni mzuri.
Ni utaratibu mzuri, lakini sisi kama mwalimu alitangaza kwenye hotuba zake, hatujaona viongozi wenyewe wakiwa hadharani wakisema mimi mbele ya vyombo vya habari ambako wananchi wanaowaongoza wakasikia kwamba mimi namiliki kitu fulani kitu fulani.
Hii nayo imekaa vipi? Lakini endelea kutujibu lile swali letu na hilo utanijibu.
Asante sana. Nilikuwa naongelea kuhusu uhakiki wa rasilimali na madeni ya viongozi. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma wanachokifanya baada ya kukusanya matamko yale yote, huwa wanafanya uchambuzi. Wanafanya uchambuzi. Katika uchambuzi ule wanaweza wakabaini mambo mbalimbali. Zile taarifa za kiongozi zinaweza zikawa hazijakaa vizuri. Wakibaini hivyo, basi wanaweza wakaenda kwenye hatua sasa ya kwenda kuhakiki sasa. Kwenye uhakiki, awali tulikuwa hatuna utaratibu maalum wa kuhakiki, tulikuwa tunapita tu, tunafanya tu rekodi, tunatoa taarifa. Lakini sasa hivi bahati nzuri tumetengeneza mfumo maalum wa uhakiki ambao wenyewe unaeleza inatakiwa uangalie vitu gani, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni ardhi, vyote vinakuwa vinaorodheshwa kwenye fomu maalum. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Lakini pia namna ya kuchagua, kwa sababu kwa taasisi jinsi ilivyo haina uwezo wa kuhakiki viongozi wote. Kwa hiyo wanaweka utaratibu ambao unachagua baadhi ya makundi ya watu na yale yanatokana na ule uchambuzi uliofanywa. Kwa hiyo ukishafanyika pale, tukibaini kwamba kile ambacho tulikuwa tuna mashaka nacho, inawezekana taarifa za kiongozi haziendani na hali halisi, ndipo tunaingia sasa kwenye hatua nyingine ya kwenda kufanya uchunguzi ili kujiridhisha ni hizi taarifa ni kwa nini zinakuwa tofauti kiasi hicho.
Okay.
Yeah.
Na katika vyote hivyo vilivyofanya, maana ni kila mwaka sasa hivi inafanyika, mmeshawahi kuwabaini na hatua gani zimechukuliwa mlipowabaini? Sisi wananchi huku tunabaki na viulizo kwa sababu hatua hatuzioni kwa kutangaziwa. Sisi tumezoea kutangaziwa kwenye vyombo vya habari.
Sawa sawa. Labda tu niseme kwamba mara nyingi inapotokea kwamba taarifa zinaonekana ziko tofauti, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inaingia kwenye uchunguzi. Wanapofanya uchunguzi, ule uchunguzi unaitwa
Nikukatishe tu na simu ya mtazamaji wetu kutokea Babati, Jumanne, karibu sana.
Asante. Asante, mimi nilikuwa naomba tu kumuuliza ndugu yangu hapo, kuna suala hili la viongozi hususani upande wa serikali, kwa mfano kama wakuu wa wilaya, kuna mali kama vile ardhi, utakuta labda viongozi wengi zaidi utakuta mali zao hawataji kama wana ardhi zaidi ya eka 300 au 50, lakini kwa hali halisi ukiangalia wana maeneo makubwa kupita hata vijiji ambavyo vilikuwa vinamiliki ardhi kama hiyo. Pia ni mali ambazo wao walikuwa nazo na wamezikuta wakiwa katika madaraka yao. Je, hali hiyo inawezekana kwamba waliipata baada ya kuwa viongozi au waliipata kabla ya kuwa viongozi? Na pili, iwapo kama serikali imegundua kwamba wana mali nyingi kiasi cha kupindukia, je, Azimio la Arusha kama ilivyokuwa inasema kwamba usijimilikize, yaani utaratibu ule Azimio la Arusha, je, kuna utaratibu wa kuchukua angalau nusu ya mali kuirudisha kwa jamii?
Okay, asante Jumanne. Maswali yake mawili kwa muda wetu itabidi tujibu haraka haraka pia, na kwa sababu ulikuwa unanijibu pia swali langu. Viongozi wa akatolea mfano wakuu wa wilaya, mtu ana ekari 300, kwa hiyo inakuweje na amezipata akiwa mkuu wa wilaya? Hili nalo limekaa vipi?
naam. Kwa swala hilo, kwa kiongozi kuwa na eneo kubwa la ardhi, pengine hilo tunaweza tukalifanya kwa namna mbili. Huwa tunakaribisha wananchi kutuletea taarifa pindi watakavyoona kwamba kuna kiongozi anaelekea kukiuka maadili. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya uchunguzi. Kwa hiyo hilo tunaweza tukalichukua kwa namna hiyo. Hata hiyo hatua, kwa mfano swali analoliuliza na mimi ananipa alarm kwamba kuna tatizo mahali fulani. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchunguzi. Lakini kimsingi sheria hii haimzuii kiongozi kumiliki mali kubwa. Inamzuia kiongozi kumiliki mali isivyo halali. Kwa hiyo akiwa ametamka kwamba nina ardhi labda eka 300, tutakachokiangalia sisi, je, yeye akiwa kama mkuu wa wilaya ana uwezo wa kumiliki kutokana na kipato chake alicho nacho. Tukiona kipato chake kinamruhusu, basi hawezi kuwa na tatizo. Lakini kama pale yanapotokea malalamiko kwamba pengine aliipora ile ardhi, kunakuwa na taratibu ambazo huwa sisi tunazichukua. Tunaweza tukafanya uchunguzi, tukibaini, tunazipelekea mamlaka husika. Tunajua tuna vyombo vyetu, mabaraza ya ardhi, tunawasiliana nayo. Lakini pia sisi wenyewe tunaangalia, je, ukiukwaji huu unaelekea kwenye ukiukwaji wa maadili?
Au pengine kuna masuala ya rushwa, tukigundua labda kuna masuala ya rushwa yamefanyika, basi tunawapelekea ndugu zetu wa TAKUKURU.
Okay, muda wetu sio rafiki sana, lakini ameuliza tena kwa nini tusirudi kwenye utaratibu wa kutaifisha? Nafikiri katika Azimio la Arusha ulikuwa unafanyika, kwa nini tusirudi huko tume? Kwa nini msiombe ikawa hivyo? Nafikiri swali lake limekaa hivyo.
Sawa. Bahati nzuri serikali imejipanga vizuri. Kila kitu kina taasisi yake ambayo inashughulika. Pale ambapo inabainika kwamba huyu mtu hiyo mali anaimiliki kinyume na utaratibu isivyo halali, basi kuna chombo pale wenzetu DPP wao wanashughulikia, inafikia mahali mpaka wanafilisi mali kama hizo.
Wanafilisi mali mpaka hizo.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana, at least tumepata uhakika, lakini jamani wananchi, unaona haya maswala yanazidi kuongezeka, mkiwabaini wale wachache wachache, ili iwe fundisho kwa wengine ile. Mtutangazie. Asante sana Bwana Philotius Manula, afisa sheria mkuu Tume ya Maadili Utumishi wa Umma, kwa kufika na kututolea ufafanuzi huu. Na pia mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuangalia show kuanzia saa 1, mijadala pamoja na habari, eatv.tv tovuti yetu na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.